Bwana ndani bwana. Bwana. Wewe bwana.
Sasa mbona kama una hasira hivi? Eh? Eti mpenzi wangu.
Mambo tu siko poa nani?
Kwa nini afu mbona kila saa unanuna nuna tu? Kwa nini?
Ah, wewe unajua na saa nyingine unanikera mbele bwana. Mbona bwana, yani nikikwambia shida zangu unakaa vidokezo vingi. Kama utaji kama unataka tu kama nani mbwai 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 tu kila mtu afanye mambo yake.
Sasa mpenzi wangu usifanye hivyo.
Ah.
Mbona unakuwa na hasira tu masaa yote? Hivi wewe mimi mara ngapi nakusaidia nakupa hela wewe? Eh?
Sio hivyo tatizo lako, yani nikikwambia msaada wewe una
Juzi tu hapa juma ngapi tu, Jumatano tu hapa mimi nimekupa 70,000 wewe.
sasa 70,000 hela kwa maisha ya Dar es Salaam, 70,000 hela bwana wewe.
Simu hiyo hapo nimekununulia bado tu uliziki.
Kwa nikugie simu yako au? Shika.
Ndio sasa hasira gani hiyo jamani?
Vitu gani bwana, kunyanyasana bwana?
Mbona mimi sijasema kwamba nakunyang'anya simu mpenzi wangu, eh?
Vitu gani bwana? Mimi na
Mbona mimi nakupenda kama nini? Kila kitu nakusaidia mpenzi wangu, unaona unavyopendeza. Mimi sijasema kwamba nataka nikunyang'anye simu. Sasa unataka nikupendeje mpenzi wangu, eh? Hebu angalia kwanza unavyopendeza. Najitahidi mtoto wa watu lakini hata upendeki. Eh? Sio vizuri, unaninyanyasa namna hiyo.
sasa wewe unafikiri, hebu kwa kufikiri, umeona bwana? Hivi kama usiponisaidia wewe nisaidie nani?
Sawa, sasa mbona najitahidi mpenzi wangu, angalia suruali nzuri, shati nzuri, eh, nakupa hela kibao, kodi ya nyumba imeisha, nimekuongezea.
Eh? Shida zote inabidi wewe unisaidie, mimi nifanyeje?
Eh?
Masimango sasa.
Sio masimango, nakukumbushia labda akili yako itafanya kazi.
Mimi na shida bwana.
Kweli? Una shida na leo?
Eh. Eh. Mimi na shida 30,000.
Eh, jamani, zambi.
Ndio hayo mimi nakwambiaga. Nikikwambia shida yangu yani wewe kubembeleza nini?
Mpenzi wangu, za kila siku tu unaniomba hela jamani.
Mimi na shida 30,000. Wewe kama mpenzi wangu nisaidie mimi nikamtatue matatizo yangu. Sasa mimi nimwambie nani?
Eh, mpenzi wangu, sasa wewe una zambi jamani. Kila siku unalia shida tu jamani. Mimi hizo hela unafikiri nachimba?
Bwana kama vipi basi tuachane tu. Kila mtu afanye ya kwake. Maana naona kana beba mzigo, tunanibebesha mzigo. Alafu mzigo wenyewe lawama. Mimi madem kibao wananitamani, umeona bwana?
Usifanye hivyo.
Hadi wapangaji wenzako ndio maana sitaki kuingia ndani kwa sababu kila nikitoka tu wananikonyeza jicho.
Sasa mpenzi
Ndio maana mimi sitaki kuingia ndani. Sema mimi napiga moyo konde kwa sababu mwanaume, umeelewa bwana? Kwa mimi binafsi mimi ninapokuja hapo unanipotezea muda wangu. Mimi ningekuwa na washikaji wenzangu wengine hapa nishatengeneza idea ya maana nishapiga hela sasa hivi. Sema ninapokuja hapa napoteza muda. Yaani ninapoongea na wewe hapa napoteza muda. Kwa hiyo ninapokuambia shida yangu inabidi unisaidie. Kama hutaki mimi tuachane mimi na wewe.
usifanye hivyo mpenzi wangu. Mbona unakuwa na hasira hivyo?
Unazingua sasa, unazingua.
Basi mimi nitajitahidi jioni nitakupa.
Jioni gani? Mimi ndio maana kila siku mnalalamika. Mimi nikiwa na shida nisaidie hapo hapo. Sasa mpaka jioni, mpaka jioni nini bwana?
Basi baadaye. Sasa kwani kwa sababu mimi nilikuwa sijajiandaa kutoa hela.
Ah.
Eh?
Vitu gani bwana?
Eh, Janet.
Hello Feti. Feti baby, niambie. Ah, kwa nipitie baadaye. Okay. Sawa. Unaona huyu? Huyu Fatuma huyu mtoto wa Kijita huyu, umeelewa? Mpaka leo mimi ananitaka lakini sijamkubalia. Kwa hiyo nimkubalie au?
Usifanye hivyo mpenzi wangu. Mbona nimekwambia hela nitakupa baadaye baadaye kidogo.
Ndio mkubalie.
Usifanye hivyo mpenzi wangu.
Sasa unavolingalinga. Oa Feti. Nikitoka huko nitakupitia basi. Poa poa.
Sasa tumeshakubaliana usimkubalie.
Poa, sijamkubalia sasa.
Sasa huko unapitia kufanya nini?
Poa poa. Wewe nini bwana? Kitu kidogo tu mara hivi mara hivi mara hivi mara hivi. Sasa ingia sasa hivi tunaamua kujitolea tu watu kama nyinyi. Sasa wewe unafanya nini bwana? Mtoe basi nibwage mimi.
Nimekwambia baadaye nitakupa baadaye.
Eh?
Mimi sasa hivi sina hela, baadaye.
Saa ngapi?
Kwa sababu unakuwa na hasira hivyo.
Baadaye nini bwana? Mimi nakuja, nisipokuja hapa ujue mimi ndo talaka kila mtu yako.
Sasa mpenzi wangu usinifanyie hivyo. Mbona hivyo?
Ah, sio hivyo bwana. Mimi siwezi kubembeleza kila kitu bwana. Vitu gani bwana wewe? Wewe jiangalie kwanza.
Shughuli kwa nani nilipua lipua roho kila saa jamani. Yaani kila saa moyo wangu unakimbia kimbia tu, unaenda tu Luvilo bila sababu yoyote jamani. Ka. Yaani kumpenda ndio kosa. 30,000 yule jana tu nimemwomba hela. Leo tena nimwombe hela, hivi atanielewa? Hello.
Habari yako?
Mpenzi wangu, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Sio kwema, mimi naumwa.
Unaumwa?
Naumwa afu sina hela ya kwenda hospitalini.
Haya, nini kinasumbua?
Yaani tumbo linauma afu nasikia kichwa kama kinataka kudondoka hivi, yaani kipanda uso sio kipanda uso, naumwa.
Umeanzaje kuumwa? Maana toka nikujua hujawahi kuumwa wewe.
Ndo nimeanza sasa hivi kuumwa.
Sasa
Sina hela hospitali mimi.
Hebu ngoja nakuja, anapita hapo sasa hivi. Sasa usilie wewe, mimi nakuja hapo.
Mimi naumwa alafu sasa mimi hapa kwenye nyumbani umeme umekatika, alafu niko mwenyewe peke yangu tu.
Sasa unataka ngoja kwanza, unataka luku unataka kwenda hospitali?
Nimejilasa tu hapa nje, ndani joto. Eh?
Sasa unataka luku unataka kwenda hospitali?
Nataka kwenda hospitalini sasa ndani joto, giza tu alafu umeme umekatika. Na wewe kama unataka kunisaidia wewe sema tu mimi basi.
Ah, sasa nimekwambia nakuja, wewe vumilia, nakuja sasa wewe.
Ndo njoo haraka sasa mimi naumwa afu wewe unaongea ongea tu sasa uje unisaidie kama hutaki na wewe sema bwana usinichanganye mimi. Ah, sio na tabu mimi naumwa afu unazingua zingua. Kaa vipi niambie tu kama unitaki sema.
Ah, mimi nakutaka, nakuja, nakutaka.
Sawa.
Hatari sana. Yaani hii miziki ya bongo, sanaa ya bongo yani imekuwa mpaka mtu ashike mkono wewe ndio unafika. Sasa mambo haya kweli. Lakini mwaka huu mimi nitawaonyesha. Kazi yangu mimi ndio itafanya. Haina kushikwa mkono na tezo tu. Yaani kama upepo. Hakuna cha mwanambiti mwana Simiyu ndo anishike mkono sitaki. Hakuna cha PK Master sitaki. Hakuna cha Kizowani sitaki. Mimi sasa ndo nitawashika mkono nitamwambia twende tukachukue hela huku wewe. Napiga mashow yangu pale. Ukikutana na Maringo kwanza mupei mwenyewe utafurahi. Maringo wa kujidai eti Maringo kidogo haya tena kidogo haya kidogo haya hatari. Watakaa tu, watakaa taratibu, watakaa tu. Hakuna cha singeli, watakaa hapa hapa.
Kwa hiyo tatizo hili limeanza lini?
Ingia usiku.
Sasa mbona umechelewa mimi kuniambia?
Nakupigia simu yako hata ipatikaniki basi.
Kwa hiyo sasa na maana ile hela nilokuachia juzi hapa imeisha.
Ndiyo imeisha.
Ha?
Imeisha. Sasa 70,000 wewe unaona hela.
Sio hela 70,000 eh?
Nilikwambia hivi nilivyonunua ile simu niliyopolwa ile, nikanunua hii simu wameniuzia sio nzima, kwa hiyo 70,000 mimi nimepeleka kwa fundi simu.
Mm. Anyway, sio kesi kubwa hiyo. Sasa mimi cha kufanya bwana hapa, mimi siko vizuri. Wewe shika hiyo. Na maana hapa umeona hii 32,000. Wewe chukua 30,000, mimi nibaki 2,000.
Maisha hospitalini tu hata hela ya kutumia mimi sina.
Sasa ukienda hospitali si ndio umetumia? Au unafikiri ukienda hospitali utumie?
Kwa mimi sili.
Utakula dawa nini? Si wanakupa dawa? Au
Kwa nitashiba dawa.
wewe mipango mingine yote tutaangalia baadaye. Sasa hivi kwanza tuangalie hilo la hospitali.
Wewe kama umenichoka pia sema, sio unanizingua zingua tu.
Sasa swala la kukuchoka linakujaje? Mimi nimekwambia wewe umeona nimekupa 30,000 nimewekewa na 2,000 hapa. Wewe nenda hospitali. Wacha mimi nikabangaize bangaize afu baadaye nitakuona.
Sema kama unataka nitafute mtu mwingine sema.
Ah, wewe achana na maneno hayo bwana. Wewe unajua mimi moyo wangu ulivyo. Wewe vipi bwana? Nenda hospitali.
Nishaua. Na nitakukomesha mwaka huu, nitakuchura mpaka ukome.
Yaani kote huku miti inaoteshwa, huku miti inaoteshwa. Yaani hata kama ukipita Magomeni namna hii unaona miti imestawi namna hii.
Kwa hiyo kumbe nyiwe wa Tanzania mpaka muelekezwe vitu. Nyiwe wenyewe kujiamulia mwezi kabisa. Kweli ya mwezi.
Kwa nini?
Kwa sababu mheshimiwa akasema kufagia kila Jumamosi na kila mwisho wa mwezi ndio mnafagia, lakini mwanzo wote mlilala. Hamkujua maana ya usafi ni nini.
Lazima ukumbushwe.
Mheshimiwa ndio akasema tupande miti, kila mtu anatakiwa awe na kivuli, ndio Watanzania wote wanaamka eti kila mtu anapanda mti.
Mimi nakwambia mwaka kesho.
Nyinyi watu wa kuongozwa tu. Nyinyi wenyewe kujiamulia mwezi. Ukiwa mtu mzima inabidi uwe na akili. Uwe na akili yako. Si watu gani wa Tanzania?
Ndio.
Ila nataka muwe na akili, sio kila kitu uambiwe, kila kitu uambiwe bwana tutafanya hiki, tutafanya hiki. Wewe mwenyewe tu unakaa unaangalia, hapa pachafu. Unaangalia unafanya usafi.
Baby.
Si watu gani?
Hey, hello.
Sasa mbona unachelewa kupokea simu lakini mbona nifanyie hivyo? Njoo mpenzi wangu, mimi ile hela nimeshapata.
No, usije ukaninukuu vibaya.
Tayari eh? Poa bwana.
Nakupenda, nitafanyaje? Na mimi ndo yaani hapo kwako ndo nishafunga break.
Haya, na mimi nakupenda. Haya poa. Nakuja.
Waambie wa Tanzania si watukani.
Ah, hiyo shakuelewa.
Si watukani.
Ngoja kwanza watu wanapenda mambo yao wewe.
Sio kaona ukaenda kunitukuu vibaya ukasema mimi nawatukana wa Tanzania. Yaani mimi nimezungumza tu. Sasa ujue kama tembo kichwa kikubwa, ubongo wa mende. Si watukani.
Wow.
Wow. Vipi? Shwari. Mambo.
Nimepata ile hela.
Fresh eh? Ah.
Sasa utumie hela vizuri, maana hela sasa hivi ngumu mpenzi wangu.
Sawa sawa. Sijali.
Mimi sina hata hela hapo, nimekupa tu basi nifanyeje?
Haina neno mama, utapata tu. Nani afu vipi swala la outing? Maana siku nyingi hujanitoa outing.
Mpenzi wangu hela hamna sasa hivi, hela ngumu.
Eh? Ah, bwana we.
Kweli tena.
Basi hata nipeleke pale Coco Beach kwa Dula nikale mishikaki na miogo tu.
Usijali mpenzi wangu, usijali.
Inatosha baba. Eh?
Usijali.
Hata kwa Dula.
Ah, we tulia.
Ah.
Wewe si unaniaminia?
Jitahidi basi mtoto wa kike wewe.
Najitahidi mpenzi wangu.
Ah, vipi mambo ya msosi nini kuku?
Sijapika.
Ah, sasa mimi njaa inaniuma wife.
Sasa mpenzi wangu, niko na hela hiyo hiyo tu 30,000.
Eh?
Ndio hiyo hiyo. Yaani hapa nimekwangua yote ndani. Hapa sijui hata nakula nini. Nashindia maji tu leo.
Malingo ni? Malingo.
Mkubwa.
Vipi?
Shwari, habari yako bwana?
Ah, tupo bwana. Mambo juu ya mambo.
Kweli.
Wewe umelala?
Kuna nilikuwa nasoma soma gazeti hapa.
Leta habari.
Salama, akaja kutoka rafiki yangu mmoja hapa nikamwambia usininukuu vibaya. Nimesema Watanzania bwana mpaka washtuliwe, shtuliwe. Lakini kuna mambo mengine yanatakiwa utambue kwanza mwenyewe kabisa. Kabla ya kula unatakiwa kwanza unawe. Na kabla ya kutoka msalani unatakiwa kwanza unawe. Lakini imegundulika tu ndoa kina mama wanatakiwa wanawe. Hadi wanaume wanaenda msalani wakitoka wanawe wala nini.
Mimi bwana hata sikuelewi. Unajua hapa naona kama mipango yangu imegoma.
Kwa nini?
Wewe si unajua mimi saizi ningekuwa napata vyombo.
Kweli kweli.
Lakini nina buku mbili tu hapa kaka.
Ha?
Nikienda kwenye kahawa mtihani. Na hivi nilivyovaa wazee wote macho watanitolea mia wale.
Watajua usalama.
Umeona eh?
Watajua usalama. Maana sasa hivi hali imekuwa mbaya.
Sasa naomba uwe na maneno ya busara ya hekima ili tukae muda mrefu hapa tupoteze muda.
Hatupige story. Maana ya busara hapo. Mimi nataka tu kuwakumbusha Watanzania vitu ambavyo havitakiwi.
Wewe usiseme kuwakumbusha Watanzania. Unajua ukitaka kufagia lazima uanze pale uliposimama. Wewe kwenu Kongo.
Sana sana. Kweli kweli.
Sawa bwana. Umewakumbusha Kongo waache ugomvi. Rudi kule kwanza kawakumbusha. Yaani kwa akili za kawaida huwezi kuona choo kwenye ndoto alafu ukajisaidia.
Kule. Lazima utapata aibu sana.
Iko hivyo yani.
Lazima utapata aibu sana.
Umeona eh? Sasa ndo mimi ninachokwambia.
Kama utaota usiku kweli unaona msala ule pale afu unaenda ndugu yangu.
Malengo vipi? Mzee vipi?
Safi hali.
Safi safi. Shwari.
Wema.
Ah! Mwanangu.
Niambie.
Ah, nikwambia wewe bla bla nyingi bwana.
Sasa polisi usiniletee kabisa.
Ngoja ningie ATM mara moja. Eh, bora bwana.
Wewe una ATM?
Wewe kutoka kijiweni unaingia kulala, kutoka kulala unaingia kijiweni, uingize hela.
Hakuna
Watu tuna ATM zetu bwana.
hivi huyu ni nani anayekupaga wewe hela?
Ah, umesikia mzee?
Ukipiga simu
Huyu akili zake sio nzuri huyu. Yaani yeye anakaa ndani, akitoka ndani nje, anapiga story tu. Hajui hata kutafuta hela. Kumbe watu tuna ATM zetu.
Ah, unatakiwa mnashauriana, mnashauriana.
Hamna, umesikia?
Unampa miundo mbinu ya kufanya
Umesikia mzee wangu? Mimi na yeye tufahamiane.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini kwa jinsi ninavyokuangalia wewe ni mtu mwenye hekima na upendo.
Ah,
Huyu nina muda naye miaka 5 rafiki yangu huyu bwana.
unajua unatakiwa umpe mikakati kazi nini afanye.
Sasa miaka 5 unakaa naye mtu akuelewi?
miziki yangu mimi bado Mungu hajanyosha mkono.
Hakuna, wewe umesikia mzee? Sijajua wewe rafiki wako umeanza lini huyu. Lakini kwa mtu anatupenda maendeleo ukimwangalia tu unamuona kabisa hii ATM.
Mimi musician.
Pale pale mwanangu.
Kwa yule yule dada.
Lasta. Wapi wewe? Nitaenda wapi mimi? Yule ndio unyongo mkaliaini. Yule niseme chochote. Unakumbuka ile sabini?
Tulienda kutumia pale ya Fatuma.
Eh. Nikamsikia sio la boya gani anamwambia akisema kitu tu anampa simu hii. Kitu eti babu, mtu akupe simu kama hii kweli?
Bahati huyu. Yaani
Eh, mwanamke anakupenda kiasi gani?
Anakaa wapi huyo mwanamke?
huyo mwanamke anampenda huyu hatari sana.
Umeona?
Anakaa wapi kwani?
Safina, mama Lasta, Safina.
Nani? Anaishi wapi?
Anakaa hapo mtakati hapo kwenye nyumba ile na miti miti nje. Umeona bwana?
Yaani anampenda
Yule mwanangu mimi nakwambiaje? Sasa hivi sasa nataka nipeleke out.
Nani? Wewe.
out.
Umeelewa bwana?
Malingo.
Usinikose.
Wewe.
Eh, mimi nakutoa si rafiki yangu.
Malingo.
Ngoja kwanza mzee tunaongea kwanza, umeelewa?
Ah, wewe si upo hapa kidogo? Kuna sehemu ananipeleka kwenye kona tu pale.
Eh? Hiyo out mtaenda wote. Umeelewa bwana?
Wewe, sikia, sindikize.
Wewe 30 mpaka sasa hivi.
Sasa kweli
Nani?
Umesikia? Eh?
nisubiri hapa kula gazeti namsindikiza kuna kuja sasa hivi.
Nikusubiri.
Nisubiri hapa.
Dakika 5 tu.
Poa.
Make Mbepo naye anakuja.
Mzee wa 30.
Dakika 5 tu.
Ni hatari sana.
Wewe twende.
Watu tuna bahati zetu bwana wewe. Mjini hapa hamna shamba. Kote kuna lami, utalima nini? We kama unafuga ng'ombe hapa mjini, ujue siku ya siku atakuja kula lami. Wala mtoto ageuki yule bwana. Ah, ukimwambia hivi Kibambe iko tayari ajinyime ili mradi ni fly. Pale namtingisha sasa hivi, namtingisha kweli kweli sasa hivi. Yaani ngoma sasa hivi. Sasa bwana na hela kweli kama sio nataka hela mimi pia Noa. Nikasanye sanye bonyokwa. Ah. Ah, ulio. Tunakuja kwa staili nyingine sasa ya mchezo wa redio. Ah, Bobani. Usiye shaka bana. Unaambiwa kitu cha la mgambo. Radio 1 hiyo. Ah, watu na bahati zetu bwana. Wewe bwana. Ah, tutule bwana. 30.
Wewe, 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 wewe. Ah, naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Shemeji mambo.
Sasa mpenzi wangu, hela ya nini? Si nimeshatumia, nimeenda hospitalini.
Naomba hela yangu. Naomba wewe umwi wala nini unaletea mimi mambo ujanja ujanja mimi?
Naumwa mpenzi wangu.
Wewe hujampa hela nani? Anaitwa nani wewe mtoto?
Mkwele.
Wewe hujampa hela mkwele wewe? Mpigie simu. Mpigie simu. Wewe. Wewe.
Simjui baby, simjui kweli tena simjui.
Mpigie wewe, wewe. Unasemaje wewe? Ule kamtaja nani? Sio huyu. Kamtaja nani?
Ndio mimi nafika sasa.
Mpigie simu. Mpigie simu.
Ah, taratibu sasa. Wewe shemeji mpigie.
Mpigie simu.
Mimi
Mpigie simu.
Wewe mpigie tu.
simjui.
Kwa nini?
Mpigie simu.
Wewe mjui, wewe mjui mkwele.
Piga simu aje hapa.
Simjui mimi.
Mkwele mzee wa 30.
Kwanza umbea na wewe.
Huu ulemavu, huu ulemavu.
Piga simu. Na uongee sauti nzuri ya mahaba kabisa umwite hapa.
Lakini mimi nimeenda
Wewe.
Haiti.
Piga simu.
Haiti. Halo. Halo. Eh, njoo ule kuku.
Wewe unanifanya mimi mpumbavu. Sasa tulia hapa hapo msubiri. Na ole wako utoke na kufyatua risasi sasa hivi. Nikulipue.
Ah.
Tulia hapo. Njoo, wewe njoo, njoo.
Acha ukwale wewe.
Wewe leo ndo mwisho wako wewe.
Oh, ranchi. Nini? Ah, kalete bwabwa la samaki wewe. Wali nazi.
Wewe, naomba hela yangu, naomba hela yangu. Wewe naomba hela yangu.
Unanumiza bwana. Ah, wewe kwani wewe nani bwana?
Wewe, naomba hela yangu.
Wewe.
Leta kwanza simu yangu, leta hapa.
Eh?
Lete.
Sasa unachukua simu ya kwako vipi?
Simu ishachukua. Simu yangu ishachukua. Naomba 30,000 yangu sasa. Wewe unakuja pale unaongea ongea unalopoka lopoka, mimi nampa hela huyu hospitali, alafu unapewa wewe.
30,000 gani? Ah, nani basi ngoja mzee.
Mimi nimebakiwa na 2000 tu mfukoni, leta hela.
Ah, ngoja basi kwanza.
Naomba hela yangu. Naomba wewe mwambie huyo arudishe hela.
Tumia hekima. Kumbe ndo
Wewe mpe hela yake wewe.
Leta hela.
ni ya kwake.
Wewe
Mario, toa hela
Ngoja basi
leta hela, leta hela.
yake.
kwanza. Ngoja basi kwanza.
Leta hela yangu.
Nakupa mzee. Ngoja nakupa.
Ah, toa, toa. Toa hela. Toa hela.
Nakupa basi. Tumia ubinadamu. Mbona mtu una roho nzuri, nimekusifia.
Toa hela. Leta hela wewe.
Acha Mario.
Wewe na simu hii nachukua pia. Yaani mimi nabaki na 2000 na kupa hela wewe, alafu wewe unampa ubwege huyu.
Huyu Mario.
Sasa usinitafute. Yaani kuanzia leo usinitafute na sina time na wewe. Pesa zingine nilizokupa zote nimekusamehe. Lakini mimi na wewe mwisho. Nenda kuvumilia mtu umekaa na sio unakaa kona.
Ndugu yangu usikie kwanza ni kwa.
Sasa wewe.
Subiri kwanza, sio wewe. Wewe Mario sikiliza kwanza.
Mimi nani? Yaani mimi Mario?
Mario kule. Wewe fasi ya kule Kongo kule. Wewe unaitwa Mario, yani mna mtu wa kukaa kaa ndani nini, angalia TV mpaka mkoogo. Wewe sasa. Alafu yani wewe kila kitu akugea mwanamke. Wewe kujishughulisha hutaki.
Dharau hiyo.
Unajileta uzawa eti mimi uzawa, mimi uzawa. Huyu mwanamke afanye kazi popote, anakulipia kodi ya nyumba, wewe kufanya huna ila kitu chochote, umekaa tu na ulamba nini sumati. Acha mambo yako Mario, fanya kazi.
Dharau hiyo.
Sio salau, mimi nakwambia ukweli wa Mungu, unaanza kusema, "Oh, nimekaa naye miaka 5, ana kitu yote anafanya." Wewe hapo. Acha Mario, narudi kwako sasa mama. Alafu wewe mtu umupendi, kwani unakula kitu chake? Mtu umutaki, kwani unakula vitu vyake?
Sasa naye ameenda kutangaza ili iweje?
Wewe tulie kwanza, niko na wewe. Alafu nitarudi naye taratibu ya pili. Alafu na wewe masuala ya mapenzi ni masuala ya mambo ya siri. Wewe unaenda unatangaza watu, unatangaza watu. Watu kama nyinyi mko wengi sana. Ila ipo siku kitakuta kikubwa kama wewe kilichokukuta Mario na wewe kilichokukuta. Umekosa mume.
Umeniponza.
Sio amekuponza wewe mwenyewe umejiponza. Na wewe Mario acha.
Na wewe kuanzia leo usinifuate fuate.
Ndio mimi huyu. Nyinyi mtamalizana wenyewe. Huu ni ulemavu tu nimetoa Mungu.
Ondoka sasa, unasubiri nini?
Sasa niondoke mimi na nauli.
Kusema ukweli mimi nasema.
Unaumwa nini nikupe? Yaani wewe natamani kunywesha sumu.
Nitoe nauli, mimi nauli napata wapi bwana?
Toka hapa. Nauli mimi nikupe nauli naipata wapi?
Ndio ujue hapo kwanza mimi sina mawasiliano wala nini. Na
Ushaniponza mpaka simu yangu imeondoka. Toka hapa.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.